Appreciate God for the servants of God.
Na pia nishukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja
I want to appreciate God for each and every one of you.
ambaye Bwana amekupatia kwa katika ibada hii.
The Lord has allowed you to come for this service.
Hakika utabarikiwa.
For sure, you will be blessed.
Nasema utabarikiwa.
You will be blessed.
Nataka nisimame katika sauti niliyoisikia,
I want to take time to stand on the word that I heard
nilete neno ile ambalo Mungu ameweka ndani yangu.
and bring that message which the Lord has placed upon my heart.
Bwana amenipa ujumbe kwa ajili ya kitu kinaitwa faraja.
God has given me a message about comforting.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Ama niweke vizuri.
Let me put it in a better way.
Kulimia faraja.
To walk,
Kulimia, kulimia, kulima.
to plow in comforting.
Wajua mahindi ukipanda
You know, when you plant maize,
si lazima ulimie
you have to plow so that it can grow.
ili ikue. Basi nao faraja ambayo Mungu amenipa huo ujumbe,
So that's the message of comforting the Lord has given me.
kulimia faraja.
To plow on comforting.
Na Bwana atatubariki.
And God will bless us.
Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Wakorintho wa pili
We are going to take our reading in the book of 2 Corinthians
sura yake ni ya kwanza
chapter 1
mstari ni wa 5.
verse 5.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians
sura yake ni ya kwanza,
chapter 1.
nasoma mstari wa 5
I am reading in verse 5.
na nisome pia mstari wa 8.
I'll read through up to verse 8.
Hiyo mistari miwili tu.
Only two verses.
Mstari wa 5 na wa 8.
Verse 5 and verse 8.
Niombe usome.
The Bible says, "For just as we share abundantly in the suffering of Christ, so also our comfort abounds through Christ. We do not want...
Just one verse 5. Just verse 5 and verse 8.
Yeah, that's verse 8 now.
Okay. Verse 8.
We do not want you to be uninformed, brothers and sisters, about the troubles we experienced in the province of Asia. We were under great pressure, far beyond our ability to endure, so that we despaired of life itself. Amen.
Nasoma na Kiswahili.
I'm going to read in Swahili.
Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Kwa njia ya
Through Christ.
Mstari wa 8. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Mungu aibariki neno lake.
May the Lord bless the reading of the word.
Kanisa linasema Mungu aibariki neno lake.
May the Lord bless the reading of the word.
Bwana Yesu, pokea utukufu.
Father, be glorified.
Tumelisoma neno lako Mungu.
We have read your word.
Baba, sisi ni vyombo tu.
We are just your vessel.
Naomba Baba ukatutumie jinsi upendavyo,
Use us, Lord, the way you want to use us, for the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako. Naomba upako wa madhabahu ukatukalie.
I pray for the anointing of this altar.
Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja.
Lord, I thank you for everyone.
Asante kwa ajili ya kila dada.
Thank you for the sisters.
Asante kwa ajili ya kila ndugu.
Thank you for brothers.
Naomba Baba Mungu ukaamshe mtu wa ndani.
Father, I pray that you may raise the inner man, the one who is hearing my voice, the inner man who is in your example, so that as we receive your word this afternoon, your word to find room in the heart of someone.
Mtu wa ndani anayesikia sauti yako. Mtu wa ndani anayefanana na wewe. Ili neno lako linapopita mchana wa leo, neno lako likapata nafasi katika moyo wa mtu. Roho Mtakatifu ya Mungu, leta ufunuo.
Holy Spirit of God, bring the liberation.
Leta ufunuo.
Bring the liberation.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Sikia mpendwa, mchana wa leo,
Listen, beloved, this afternoon, as I was before God, God gave me the message through this scripture, which we have read together, especially in verse 5.
nilipokuwa mbele zake Bwana, Bwana akanipa ujumbe kupitia kwa maandiko hayo ambayo tumeyasoma kwa pamoja, hasa ule mstari wa 5 ambao maandiko yanasema kama vile mateso ya Kristo
The Bible says, as the way the pain of Christ,
yanavyozidi kwetu,
which is too much on us, in the same manner, our comfort, it is beyond in Jesus' name.
vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa jina la Yesu. Yaani maandiko yanasema hivi, kama vile mateso ya Kristo
The Bible says, the way the pain of Christ,
yanavyozidi kwetu,
it is beyond us.
vivyo hivyo nao faraja yetu
In the same way, our comfort, it increases.
inazidi kunenepa. Inazidi kunenepa.
It increases.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyesema haya maneno anaitwa Paulo.
Who spoke these words? He is Paul.
Na kama kuna mtu wa Biblia
If there is anyone in the Bible who went through pain, if there is anybody in the Bible who went through a lot of trouble, if there is anyone in the Bible who went through power in the path of salvation, it is Paul.
aliyepitia mazito, kama kuna mtu wa Biblia aliyepitia dhoruba, kama kuna mtu wa Biblia aliyepitia magumu katika njia ya wokovu, anaitwa Paulo. Nasema anaitwa Paulo.
I am saying it is Paul.
Nilipokuwa Bwana akinipa ujumbe, Roho wa Mungu akanikumbusha
When God was giving me this message, the Spirit of God reminded me.
wakati mmoja Paulo
At one time, Paul, in the book of Acts
kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 14 na mstari wa 8 kuteremka chini, Biblia inasema Paulo alikuwa sehemu inaitwa Listra,
and chapter 14 and verse 8, coming downwards, the Bible says Paul was in the place called Lystra.
na alikuwa anahubiri neno la Bwana.
He was preaching the word.
Na katika ule mkutano kukawa na mwanaume aliyezaliwa akiwa kiwete,
And in that crusade, there was a man who was born a lame.
alikuwa hajawahi tembea, akawa kwenye ule mkutano ambao Paulo alikuwa anahubiri.
He never walked. He was in that meeting. As Paul was preaching, Paul looked unto the man.
Paulo akamkazia macho. Paulo akaona imani imeumbika
Paul saw the faith being created for the healing.
kwa ajili ya kupona. Paulo akamuita, akamwambia simama.
Paul called him. He said, "Rise up."
Akamshika na mkono, akamwambia simama.
He held his hand. He said, "Rise up."
Jamaa akasimama, miguu yake ikapona.
And the lame walked. The legs was healed.
Nasema miguu yake ikapona.
I am saying the legs were healed.
Mji mzima wa Listra ukalipuka.
The whole town.
Nasema mji ukalipuka.
I said the town was exploded.
Watu wakaanza kushangilia kwa ajili ya ule muujiza.
People, they started celebrating because of that miracle.
Biblia inasema hata kuhani wa kanisa la Zeo
The Bible says, even the priest of the church himself,
ambao hekalu lake lilikuwa karibu na pale pale,
whose his temple was near the place, he brought the cow and the flowers so that he can bring the offering to Paul.
akaleta ng'ombe na maua ili amtolee Paulo dhabihu, lakini Paulo akakataa.
But Paul refused.
Anasema sisi watumishi wa Mungu tu tunayemtangaza Yesu Kristo.
Said, "We are the servant of God. We are just announcing Jesus."
Wakakataa.
They refused.
Lakini ukisoma hiyo sura 14 Matendo ya Mitume
But if you read in verse 14, in Acts of Apostles, in verse 19, the Bible says, but the Jews, they came from Antioch and Iconium.
kuanzia mstari wa 19, maandiko yanasema hivi: lakini Wayahudi wakaja kutoka Antiokia na Ikonio, walipoingia pale wakaona jinsi watu wanavyoshangilia kwa ajili ya ule muujiza.
When they entered there, they saw how people were celebrating because of the miracle.
Biblia inasema hao
The Bible says, During the midnight, Paul was surrounded by people.
Paulo akiwa amezungukwa na watu, Paulo akiwa amezungukwa na wapendwa, Paulo akafufuka tena.
Paul surrounded by believers. He rose again.
Paulo akafufuka tena.
He rose again.
Hebu piga picha,
I want you to have a picture.
yaani kile kipigo
That kind of beatings which Paul was beaten until he died.
ambacho Paulo alipigwa kiasi cha kufa, alifufuka akiwa amepasuliwa kila mahali,
Everywhere was flowing blood.
alifufuka akiwa amefura kila mahali,
He was just bleeding everywhere.
alifufuka akiwa amejaa vidonda kila mahali.
He rose with a lot of wounds everywhere.
Lakini Biblia inasema kesho yake, kesho yake Paulo alionekana akimtangaza Yesu Kristo.
But the Bible says, the following day, Paul appeared again, preaching Jesus.
Nasema Paulo alionekana akimtangaza Yesu Kristo.
Paul appeared again, preaching Jesus.
Maana Paulo alielewa hayo yaliyompata ni katika hali ya njia ya wokovu Haleluya, Ili Paulo andike haya maandiko,
Because Paul knew what has happened to him. It is the way of salvation. Hallelujah. For Paul to write this scripture, he says,
aseme hivi, kama vile mateso na Kristo
as the pain in Christ
yanavyozidi kwetu,
it is too much on us.
vivyo hivyo nao faraja yetu
In the same way, our comfort, it is increasing.
inazidi kunenepa kwa njia ya Kristo.
It is through Christ.
Ili Paulo aseme
For Paul to say,
Ili Paulo aseme haya maneno,
for Paul to say these words,
Paulo alikuwa ameshawahubiria Wakorintho,
Paul had preached to Corinthians.
akaona wamama wa Korintho
Anaona wazimai wa ku Korinti wamulandira Yesu.
wamepokea Yesu Kristo na haleluya nyingi.
Haleluya zambiri.
Oh, leo nimeokoka.
Ai, ine nalandira Yesu.
Paulo baada ya kuhubiria Wakorintho akaona vijana wa Korintho wamepokea Yesu Kristo na haleluya nyingi.
After kubalalikira, anaona wanyamata wa ku Korinti wamulandira Yesu. Haleluya zambiri.
Lakini Paulo alikuwa anajua katika njia hii si haleluya haleluya za zote, si haleluya haleluya za zote.
But Paulo anali kuziwa muli iyi njira si haleluya haleluya tyala, si haleluya haleluya zazona.
Saa ingine kinaumana,
Nthawi zina chimavuta, zikavuta kufunika naye kuvuta.
kikiumana umana nacho. Paulo alielewa kuna kuamuka asubuhi na hauna pesa kwa mfuko
Paulo anali kuziwa pali kuuka kuseni ulibe ndalama muthumba, sunagwe, Yesu akalimo mu mutima.
na hujaanguka, bado Yesu yuko ndani. Paulo alielewa kuna kufika jioni, mume wako hataki kukuona na hujaanguka, na Yesu yuko ndani.
Paulo anaziwa uzafika kumazulo, mwamuna wako safuna kuona, sunagwe, Yesu akali mu mutima.
Paulo alielewa kuna kuamuka asubuhi, mke wako hataki kukuona na hujaanguka, bado Yesu yuko ndani.
Paulo anaziwa kuli kuuka kuseni, mkazi wako safuna kuona, sunagwe, Yesu akali mu mutima.
Paulo alielewa kuna kuamuka asubuhi, kuna kuamuka asubuhi, mke wako alienda maternity, mke wako ameenda maternity
Paulo anaziwa kuli kuuka kuseni, kuli kuuka kuseni, mukazi anaenda ku church, mukazi anaenda ku maternity,
na watoto wale ambao wamebaki na wao.
wakazi wamene mwana bana babiri wasala nabo, kaja kamwana kachosa mamina monga ni manzi kuti bakonze road, ulibe ndalama, sunagwe, Yesu akali mu mutima.
Kwanza kale kandogo kana mwaka makamasi kama lori ya kutengeneza barabara, na hauna pesa na hujaanguka, bado Yesu yuko ndani. Paulo akaelewa, Paulo akaelewa.
Paulo anaziwa, Paulo anaziwa.
Ndiyo maana akawaambia kama vile mateso na Kristo
That's why anabauza mwamene ilili kuvutika na Kristo, mwamene yapakisa kwa ife, chimozimozi kutontozewa kwathu kupambana mwa mukulu, kuonjezeka mwa ukulu.
yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kunenepa, inazidi kunenepa. Nimekuja mchana wa leo nikuletea habari njema.
Nabwera muzuba mwalero nikuletera utenga wabwino.
Sikia mpendwa, katika njia hii, nasema katika njia hii, si haleluya haleluya za zote.
Vesesa mubale wanga, munjira yamene tili nayo, nikamba munjira iyi si haleluya chabe,
Pengine inaweza kuwa kwangu
ungakhale kwa ine lero ndiye pamene zakhala
ndiyo kinaumana, pengine naamuka nakuta sina pesa, pengine naamuka nakuta mambo hayaendi.
niuka nilibe ndalama, tauzina vinthu siviyenda, ingankhale kuli iwe, iwe ni haleluya tyala, sunayambane na vanthu, sunayambane na vanthu,
Inaweza kuwa kwako, yaani tu ni haleluya, haukosani na watu, haukosani na watu, ama unakaanga na Amani.
Uli chabe na mutendere.
Ukitaka kula nyama unakula.
Ukafuna kudya nyama ukudya.
Ukosani na mkeo, ukosani na mmeo.
Sunayambane na mkazi, sunayambane na mwamuna.
Basi kama uko hivyo una shida.
Ngati uli so uli na vuto.
Katika njia hii,
Munjira iyi, haleluya, Uka ulibe ndalama.
haleluya, unaamuka bila pesa. Lakini sikia mpendwa, jipe moyo, songa mbele, maana maandiko yanasema tumshukuru Mungu katika kila jambo, maana kila jambo linatendeka kwa kuleta wema, na si kwa watu wote, bali kwa wale wampendao Yesu Kristo.
Mvesesa mbale, pitirizani kusogolo. Malemba anena kuti tiyamike Mulungu muli vonse, chifukwa chilichonse chichitika kuleta zabwino, osati kuli bonse, koma iyo wokonda Yesu Kristu.
Kwa hivyo hata kama unapitia jambo zito,
Ngati upitira zokosa, Yesu aziva.
Mungu anajua. Nasema Mungu anajua.
Nikambati Mulungu aziva.
Jipe moyo, songa mbele.
Pitiriza kusogolo, nakambatiye kusogolo.
Nasema songa mbele. Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza,
Mvesesa,
Paulo anaposema
pamene Paulo alankhula kuti
kama vile mateso ya Kristo
mwamene kuwawa muli Khristu
yanavyozidi kwetu,
kuchuluka kwa ife, chimozimozi tonthozo lathu likulirako.
vivyo hivyo nao faraja yetu inazidi kunenepa. Kwa hivyo kumaanisha majaribu ni mazuri.
Tanthauza kuti mayeso ni yabwino.
Ninasema majaribu ni mazuri.
Nikamba kuti mayeso ni yabwino, kapena niseme nikambe motero.
Ama hata nitumie njia nzuri. Kule kwetu Kenya kuna unga inaitwa Kamombai.
Kuja kwathu kukinya pali unga wamaitana ti kamombai.
Kamombai.
Kamombali.
Hebu sema Kamombai.
Kambani kamombai.
Kamombai ni nusu kilo
Kamombai ni half kg
kutoka kwa kiwanda.
zamene zichokera kuli manufacturer kapena kuli industry.
Alafu ukute mama
Upeze mzimayi uyu wolandira Yesu, mwana wa Yesu,
mwokovu, mtoto wa Yesu, asiyejua kupalilia faraja,
wamene saziwa kusebenzesa tonthozo,
asiyejua kupalilia faraja,
wamene saziwa kuchita weed tonthozo,
ukute bwanake ameenda kutafuta kibarua,
mwamuna endosakira kantchito,
na jioni aje na kamombaili.
kumazulo abwera na ka 1 kg,
Si kg ni half kg,
osati na 1 kg, pamera half kg, Pamera half kg.
nusu kilo. Yaani ukute mzee amekuja na nusu kilo
Upeza ati mwamuna aleta ka half kg,
na nyumba yake ina mindomo nane,
nyumba ili na viseko vili 8, ili na viseko vili 8
mindomo nane inayotaka kubomoa ugali,
zamene zifuna opwanya nsima. Ali na vana vali 8 vamene vayembekeza mpoto ya nsima.
na mzee amekuja na kamomba ile.
Uyu muzibambo abwera na ka half kg pamera.
Mama asiyejua kupalilia faraja
Muzimayi wamene saziwa olimirira tonthozo azagwira musana
anajishika hivi mbele ya bwanake.
pali mwamuna wake.
Wewe ni mwanaume kiasi gani?
Ndiwe mwamuna wa bwanji iwe?
Kitu gani hiki kilinioa?
Ni vichani pamene unandikwatirira iwe?
Tangu utoke hapa asubuhi, sasa unakuja jioni,
Kuchokera mwamene wachokera kuseni, lero kumazulo wabwera, ubwera na kapamera.
unakuja na nusu kilo na tuko mindomo nane
Iwe pali vana vali 8 pano vamene vafuna kudya nsima, tizadya bwanji ka half kg?
inayotaka kula ugali, tutakulaje? Nusu kilo. Mama asiyejua kupalilia faraja.
Muzimayi wosaziva kulimirira tonthozo.
Lakini mama anayejua kupalilia faraja
Muzimayi wamene aziva olimirira tonthozo
akiona mume wake amekuja na nusu kilo na ana watu nane wanaotaka kula heshima,
akaona mwamuna wake abwera na kapamera, ali na vana vali 8 vamene vayembekeza uzima.
mama anayejua kupalilia faraja
Muzimayi wamene aziva olimirira akaona ni half kg
akiona ni nusu kilo anainua mikono juu, anamwambia Mungu wangu ni asante, leo umemwezesha mume wangu
azanyamula manja, Ambuye zikomo, lero wathandizira mwamuna wanga aleta ka half kg,
amepata nusu kilo, leo nitapika uji
nizapika porridge,
na niweke maji nyingi,
nizapakisa manzi kuti kamwana Onse.
kila kamtoto Nikapatie vikombe vinne.
Kamweko porridge 4.
Kakonge.
Makapu yali 4.
Kakitembea.
Kakaenda.
Tumbo lafanya tuku.
Mumala mukazira pukupuku.
Tumbo lafanya tuku kule ndani.
Mumanza kumanzi yalira pukupuku.
Maana kamekonga vikombe vinne.
Chifukwa kamenya porridge 4 cups.
Mungu akiona moyo wa aina hiyo,
Mulungu akaona uyu mutima, Mulungu akaona mtima wote,
Mungu akiona moyo wa aina hiyo, muujiza unatendeka.
Chodabwisa chichitika, Chodabwisa chichitika.
Nasema muujiza unatendeka. Sikia mpendwa, mchana wa leo, wajua kuna watu wengine wakati unapoingia changamoto, unapokutana na majaribu, unapokutana na mazito,
Mvesesa mbale wanga, pali vanthu venango pamene upitira muzovuta, ukakumana na mayeso, ukakumana na zokosa, instead yoyamika Mulungu, venangu muyambo onyunyuta, muyambo temberera Mulungu.
badala kushukuru Mungu, watu wengine wanaanza kulalamika, watu wengine wanaanza kumlaani Mungu, wanaanza kuuliza, "Ee Mungu, kwa nini mimi tu?
Mulungu iwe, Ni chani ine tyala?
Hii shida ni mpaka lini?"
Aya mavuto azapitiliza Kuyambira lero, kuyambira lero, ukakumana mayeso, ukakumana na mavuto, siyani madandaulo, Siyani madandaulo.
Kuanzia leo, kuanzia leo, ukikutana na majaribu, ukikutana na shida, acha kulalamika, acha kulalamika. Badala ya kulalamika, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Ukaleka kudandaula, muyamikeni Mulungu, Muyamikeni Mulungu.
Hiyo kushukuru Mungu ndiyo mbolea, ndiyo fertilizer ya kupalilia faraja, ya kupalilia faraja.
Kuyamika Mulungu ndiye manyowa, ndiye manyowa yamene ulimirira tontozo, Ulimirira tontozo.
Sema amina.
Kambani amen.
Mimi kwangu kwa nyumba sijui bei ya chakula,
Ine kunyumba kwanga siniziva vakudya,
maana kuna siku ya wamama
chifukwa pali siku ya azimayi vamaenda kudya kuli vabusa,
wanaleta chakula kwa mchungaji, na si dhambi.
Si chimo.
Mbona mnashangaa? Si dhambi wamama kuleta chakula kwa mchungaji,
Si uchimo, udabwa chani? Vazimayi kuleta vakudya kuli mbusa.
Na kuna siku ya vijana
Pali siku ya vanyamata, pali na siku ya zibambo.
na kuna siku ya wazee, Lakini kabla
Koma tika kumbuyo nikalipofikirapo pali tontozo iyo,
nifikie hiyo faraja, inategemea yale niliyapitia hapa nyuma,
ili nazopitiramo kumbuyo. Yes, munamvesesa.
Niliyoyapitia hapa nyuma.
Ninapitira zina kumbuyo.
Niliwahi andikiwa unga.
Ine vananiletera unga.
Nielezee kidogo nielewe.
Lekani nikambeko mumvesese.
Nilikuwa ninakaa na ndugu mmoja tukiwa tumeokoka.
Ninali kunkhala na mbale umozi Ise nise tikali wolandira Yesu.
Ndugu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda la maziwa.
Anali kusebenza Ku industry ya milk.
Mimi nilikuwa sina kazi.
Ine ninalibe ntchito.
Ndugu akienda kazini,
Akaenda ku ntchito,
alikuwa anachukua ule mshale wa kiberiti,
anali kutenga ka matchstick,
anaandika maandishi juu ya unga,
alemba paunga,
anaandika maandishi hapo juu ya unga,
alemba pamwamba pali unga,
ili nikingusa hiyo unga,
kuti nikagwirako chape uwo unga,
maandishi yafutike.
Ayo yamene alemba pachokapo.
Nitakuja kumwambia alikuwa anatafuta nini kwa unga yake.
Nizamuuza pamene nenzosakira muunga wake.
Siku moja nikashikwa na njaa,
Siku imozi nali na njala, njala, naenda nafenderera pa unga wavene,
njaa, nikasongea unga ya wenyewe, nikakuta siku hiyo alikuwa ameandika maandishi rahisi,
napeza alemba malembo yopepuka.
Alikuwa ameandika moja, mbili, tatu na nne hapa chini.
Analemba 1, 2, 3 Na 4 pansi.
Nakwambia nilipika ishima, inaitwa ishima,
Ninapika nshima, nshima.
Ugali.
Ehe.
Nakwambia nilipika ugali, nikabomoa.
Ninapika nsima, Ninamenya nsima.
Na nikachukua mshale tena,
Ninatenga naine kachani ka matchstick, Ninamulembera 1, 2, 3 na 4 pansi.
nikamwandikia tena moja, mbili, tatu na nne hapa chini. Ndugu alikuwa akitoka kazini, hakuna cha salamu, Salamu ni kwa unga.
Akachoka kuntchito, kulibe voposhana. Kuposhana alangala first unga.
Na alikuwa anakula nikimwangalia.
Anali kudya utamba.
Siku ile alikuwa anafanyia kidole hapa,
Iyo siku kwanja inali kumbuyo.
moyoni nikisema, mpumbavu wewe, ona leo nimekula unga yako na nikakuandikia moja, mbili, tatu na nne hapa chini.
Mumutima nikamba mamba, lero natimba unga wako, nakulembera 1, 2, 3 na 4 pansi.
Lakini nikipitia yoyote, sikumwacha Yesu Kristo.
Koma pamene nipitira izi zonse, Yesu ana siku limozi ninazikoselesa, ninaenda kusogolo,
Nilijipa moyo, nikasonga mbele, maana Mungu Ya kutokujua bei ya chakula.
Kosaziva zili kusokolo kwa pakudya.
Leo hii nikikutana na mtu ako na njaa,
Lero nikakumana na munthu ali na njala, ningazive chifukwa banali kunilembera uku.
naweza nikaelewa, maana niliandikiwa unga. Leo hii ile shida unayopitia
Lero vuto amene upitiramo ni Mulungu akukonzekani.
ni Mungu anakuandaa. Sema ni Mungu anakuandaa.
Nati Mulungu akukonzekani.
Nasema ile shida unayopitia ni Mungu anakuandaa ili ukiingia wakati wa faraja
Nati vuto amene upitamo Mulungu akukonzeka kuti ukafika nthawi ya tonthozo
usianze kupandisha mabega.
osanyamula mapepe.
Kwa hiyo Mungu akuandae,
Mulungu ayenera kukonzeka
maana faraja inakuja.
chifukwa tonthozo ibwera.
Haleluya.
Haleluya.
Kule kwetu nimezaliwa, kuna kamumea
Kuja kwamene ndinabadwa kuli ka plant
kanamea kwa mto,
kamamera mumanzi,
kanaitwa na kabila langu kindio.
timakaitana ati
Kindio.
kindiyu.
Kindio kinamea kwa mto,
Ichi chimamera mumanzi katali,
tulefu, tuna majani pale juu.
kumwamba kuli matepe.
Kiswahili ya Tanzania anaita sijui makete au
Maitana chani ku Tanzania?
matete.
Matete.
Sikiliza,
Mvesesani,
matete yanamea kwa mto,
matete amamera mumanzi,
kindio kinamea kwa mto,
chimamera mumanzi.
na mvua ikinyesha
Mvula ikaloka,
mto unafurika,
manzi amazula.
na mto ukifurika, kindio anaangalia
Manzi akazula, matete yalangana.
kama maji inatoka huku na inaenda kule, anaangalia kule maji inaenda, na analala chini.
Ngati manzi yabwera uku, yaenda uku, yazaona kwamene manzi yaenda, azagona pansi.
Kindio analala chini, maana mto umefurika,
Matete agona pansi chifukwa manzi niyozula, agona pansi.
analala chini, na mto ukifurika
Manzi ngati mumana wazula, nthawi zina umanyula mitengo,
saa ingine inang'oa miti, miti inapitia juu ya kindio.
mitengo zimapita pamwamba pali matete.
Kindio akiwa amelala chini.
Matete ni wogona pansi,
Wakati mto umefurika, saa ingine unavingilisha mawe,
manzi mumana ni wozula. Nthawi zina miyala ipita,
mawe inapitia juu ya matete,
miyala ipita pamwamba pali matete.
matete akiwa amelala chini,
Matete akaligone pansi because aziva kuti
maana matete anaelewa hata kama mto umefurika,
ingankale mumana ni wozula, siuzankhala wozula zaka zonse.
hautafurika miaka yote, mafuriko yataisha,
Uku kuzulira mumana kuzasira, mumana ukasira
na mafuriko yakiisha, ndio unaona matete
uzaona manje matete ambouka pang'ono pang'ono, ambouka pang'ono pang'ono, ambouka pang'ono pang'ono, chifukwa mumana wasira.
anaamuka polepole, anaamuka polepole, anaamuka polepole, maana mafuriko yameisha. Anaamuka na upya wa maisha.
Azauka noyamba sopano mkhalidwe.
Sikia mpendwa, mchana wa leo, haya maisha tuliyo nayo ni kama mto.
Vesesa mubale wanga, mukhalidwe amene tili nawo ni monga mumana.
Nasema ni kama mto.
Nakamba ni monga mumana.
Pengine mvua ikinyesha,
Nthawi zina ngati manzi mvula yaloka, manzi amazula, manzi amazula, manzi akazula, iwe gona monga matete.
mto unafurika. Jamaa nasema mto unafurika. Mto ukifurika, lala kama matete. Sikia mpendwa, maisha haya ni kama mto.
Mesesa mubale, uyu mukhalidwe yani monga mumana.
Sikia mama, hata kama mmekosana na mumeo,
Mesesa muzimayi, inga nkhale unayambana na mwamuna wako, inga nkhale mwamuna wako ni wandeo, oh, muliro kapena munkwala sikubwerera kwanu,
hata kama mume wako amekuinukia, ndawa si kuenda kwenu. Nasema ndawa si kuenda kwenu.
munkwala sikubwerera kwanu, iwe gona monga matete.
Wewe lala kama matete. Nasema lala kama matete.
Nakamba muzimayi, gona monga matete.
Mafuriko yataisha.
Ayo manzi azasira, ayo manzi azasira.
Mafuriko yataisha. Haleluya.
Haleluya.
Sikia mpendwa, yaweza kuwa ni mwimbaji,
Vesesa mubale, inga nkhale ndi woimba, unankhala nthawi itali, sivanakupase kusamuna nyimbo,
umekaa kwa muda mrefu, haujapatiwa kuongoza nyimbo, umekaa sana bila kupatiwa kuimbisha,
waiwa uimba chabe sulimbisa.
ni mto umefurika.
Iwe manzi mumana ni wozula, iwe sikusiya kwaya, iwe sikusiya praise, iwe gona monga matete, gona monga matete.
Ndawa si kuacha kwaya, ndawa si kuacha praise. Wewe lala kama kindio, lala kama matete. Mafuriko Yataisha.
Mumana uzasira.
Nasema mafuriko yataisha.
Nakamba mafloods yazasira.
Lala kama matete.
Gona monga matete.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lala kama matete.
Gona monga matete.
Mafuriko yataisha.
Mumana uzasira.
Nao wataamka na nguvu mpya.
Uzauka na mphamvu.
Ndiyo maana Paulo akasema kama mateso ya Kristo
Ndiye chifukwa chache Paul said, our pain in Christ, the more it increases to us, even the comforting, it increases.
yanavyozidi kwetu, vivyo sivyo hivyo nao faraja yetu inazidi kunenepa, inazidi kunenepa.
It increases.
Ukielewa na hayo, ukipata majaribu, badala ya kulia
When you understand that, when you are through trials, well, instead of crying, you can appreciate God.
utashukuru Mungu. Kuanzia leo, kuanzia leo umekuwa ukilalamika kwa ajili ya shida ulio nayo, umekuwa umekasirika kwa ajili ya hiyo shida.
From today, from today, you have been complaining. Every problem you have, you have been angry because of that problem.
Nataka nikupatie dawa kuanzia leo.
I want to give you the medicine. Kuyambira lero, chinjani, sinthani, yambani kuyamika, yambani kusangalala iyo vuto, yambani kumvera bwino ayo matemptation.
Badilisha, nasema badilisha. Anza kufurahia, anza kufurahia hiyo shida, anza kufurahia hayo majaribu. Mungu akiona moyo unafurahia hiyo majaribu, mbingu itatenda kitu, mbingu itatenda kitu.
Mulungu akalangana mutima, umvera bwino mayeso, kumwamba kuzacita chinthu, kumwamba kuzacita chinthu.
Haleluya!
Haleluya.
Mimi nimehusika na ajali mara tatu.
Ine napezeka mungozi katatu.
Naongea kuhusu ile ya kwanza.
Nikamba pali ngozi yoyamba.
Daladala, sio huku mnahitaji, kwa hiyo tunaita matatu.
Maminibasi,
Nilikuwa nimebeba, nilikuwa nimesimama.
ine ninaliyimirire nagwiririra.
Nilikuwa nimetoka pre-wedding send off ya rafiki yangu.
Ninali kuchokera ku send off ya mwana wanga mkazi.
Nakuambia ukweli.
Ndikuuzani pazoona.
Nilikuwa nimeomba ndugu anaitwa Mutie koti.
Ninapemba uyu mubale wozina Mtie koti.
Tena Mutie alikuwa ni mfupi, alikuwa ananifika hapa.
Uyu anali nikafupi kenzo nifika uko.
Kwa hiyo nikivaa koti lake,
Nikavala jaketi yake,
nilikuwa nakaa kama mtoto wa panzi.
Ninali kunkhala munga ni mwana wa mpanzi, grasshopper.
Na tulikuwa tunatelemuka juu ya mlima.
Tinali kutentemuka malupiri.
Gari ikaisha breki.
Motoka mabreki yanaenda.
Ikaanguka ikabingilika mara saba.
Imotoka inachita turnover 7 times.
Nikiwa ndani.
Ine nili mkati.
Walikuwa watu 12.
Munali bantu 12.
Gari lilipotulia, nikapenya polepole,
Pamene motoka inayimirira, ninachoka pang'ono pang'ono, ninachoka panja.
nikatoka nje. Sikuwa na viatu.
Ninalibe nsapato.
Nikajinyoosha, nione kama kuna mfupa ambao umevunjika.
Ninaziondolola, nione kapena pali bonzo yamene yapwanyika.
Nikakuta mifupa iko sawa.
Napeza mabonzo yonse ali bwino.
Niliabudu na lugha zote.
Ninalambira mitundu zonse.
Kinyanja, Kihehe, Kikamba, Kimasai.
Kinyanja, Kihehe, Kikamba, Kitonga, Chinamwanga na Chibemba.
Maana hakuna kamfupa kamevunjika.
Chifukwa kulibe kabonzo kamene katyoka.
Lakini nilipotulia,
Koma pamene ndinankazikika,
nikakuta ile koti la Mutie
ninapeza kaja kajaketi kang'ono ke ninabwereka kuli Mutiye,
ndio imepasuka kutoka, si hapa, si hapa.
inang'ambika chabe apa.
Imepasuka kutoka hapo mpaka juu.
Inang'ambika kuchoka apa kubwera kumwamba.
Na kwa vile wamelekea Mutie akaiona.
Uko kwamene niyenda Mutiye akaiona.
Mutie alipoiona, hata sauti ilikuwa itoki ndani yake.
Pamene anaiona jacket, even voice sinachoke.
Nilikwambia hii koti usiende nayo.
Ninakuuza usaenda na jacket yanga.
Hii koti ilikuwa yangu ya harusi.
Iyi jacket yenze ya wedding.
Unaona vile imeharibika vibaya.
Ona mwamene wanionongera jacket.
Hata iweze kashoneka.
Siningasuntunge notunga.
Nilikwambia usiende nayo.
Ninakuuza usatenga.
Nikamuuliza Mutie, siangalie mahali nimetoka.
Ninamufunsa Mutiye, langana pamene nachoka.
Watu 12 wamekufa.
Vantu ku 12 vamwalira.
Mimi sijaumia mahali.
Ine kulibe sinazichite.
Hii koti yako ndio imepata ajali.
Iyi jaketi yako ndiye yapezeka mungozi.
Na mwaka juzi nikiwa Tanzania, sehemu Dodoma, sehemu inaitwa Mpayungu.
2 years tinali ku Dodoma ku Mpayungu.
Nilikuwa kwenye crusade.
Tinali ku crusade.
Na kuna kwaya walikuwa wananibariki.
Bali na kwaya zenzonidalisa.
Kwanza kwaya soloist alikuwa ni mwanaume mrefu kama mimi.
Wamene enzoyimbisa anali mutali monga ine.
Siku ya Jumamosi, yule ndugu, tangu tuanze crusade Jumatano
Pa Saturday uyu mubale, mwamene tinayambira crusade pa Wednesday, pa Saturday kufika pa Saturday,
na tuko Saturday, kashati ni kale kale alianza nayo,
kasheti anali chabe kuvala kamozi na kamozi,
katrouser ni kale kale kanaitwa kauka, kale kanaitwa kauka niende nachelewa.
katoloshi kamene vamakamba ati yuma nifuna nikuvale nichedwa.
Nakwambia nikachukua suti zangu tatu,
Ninatenga masuti yanga ya tatu, ninayapakinga na masheti na manektai
nikafunga vizuri na kushati na tai, nikapatia mchungaji wake, nikamwambia patie ule kaka
na pasa babusa bake, nati babusa mupase uja mubale asaziva kwamene achokera masuti.
na asijue imetoka wapi. Sikia mpendwa, mchana wa leo, kama singekuwa nimepitia hiyo njia
Pesesa mbale wanga, asembe sinapite muli njira iyi
ya kuomba mtie koti
kuti nipempe mutia nipase ka jacket,
na ni mfupi hainitoshi na
anali ni mufupi wonifika umu sinenzokwana, sembe sinamuone uja mbale, sembe sinamuone uja mbale.
huyo ndugu singemuona, huyo ndugu singemuona. Lakini maana Mungu alikuwa amemthibitisha hiyo njia,
Mulungu ananipitisa munjira iyi.
ndio maana ndugu nikamuona.
That's why namuona uyu mubale.
Sikia mpendwa, mchana wa leo, ile shida unayopitia ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya faraja.
Mesesa mubale, ivuto amene upitamo, Mulungu akukonzeka kuti amkene tonthozo.
Nasema ni kwa ajili ya faraja.
Ni chifukwa cha tonthozo.
Mpendwa, kuanzia leo acha kulalamika, acha Mungu akuandae kwa faraja inakuja.
Mubale wanga, kuyambira lero siyani madandaulo, siyani Mulungu akukonzekeni chifukwa tonthozo ibwera.
Leo hii imekuwa ukiona mtu ameshika noti ya 100 kwake
Lero ukaona munthu wagwira 100 kwacha utilimuka,
unastuka, maana umekaa sana bila kuona kupata noti ya 100.
chifukwa umagwira chabe makoini eka eka.
Wewe unadhania kama ziliisha.
Uona monga zasira, sizinasire, zikaliko, vamuna vali nazo.
Asijaisha, ziko na wanaume wako nazo. Ndio Bwana amekupitisha hiyo njia, maana siku ya faraja inakuja, utakuwa nazo.
Mulungu akupitisa iyo njira chifukwa siku ya tonthozo ibwera, uzakagwira tumadola.
Jipe moyo, songa mbele.
Get courage, go on.
Haleluya!
Hallelujah.
Niko karibu kumaliza.
Pamene nisiriza, pali munthu analira, nisiriza na uyu, ni zina yake ni Joseph, mwana wa Yakobo.
Kuna mtu alililia, namalizia na huyo anaitwa Yusufu mwana wa Yakobo. Sikia mpendwa, Yakobo, Yosef aliingiwa na ndoto akiwa na miaka 17.
Vesesa mubale, Yusufu anali na chiloto pamene anali na zaka 17.
Ama kwa njia nyingine, Yusufu aliokoka
Munjira ina Yusufu analandira Yesu ali na miaka 6 17.
akiwa na miaka 17. Sikia mpendwa, na Yusufu akachukiwa na ndugu zake.
Vesesa mbale, Yusufu anazondewa na babale.
Sikia mpendwa, mchana wa leo, Mungu alielewa na destiny ya Yusufu.
Vesesa mbale, mzuva mwa lero Mulungu anaziva destiny ya Joseph.
Mungu alielewa na hatima ya Yusufu jinsi atakavyokuwa kule mbele.
Mulungu anaziva malire ya Yusufu mwamene azafikira ku last.
Ndio maana ndugu zake wakamchukia.
Ndiye chifukwa chache babale bake banamuzonda, babale bake banamuzonda.
Ndio maana ndugu zake wakamchukia. Na wewe kama unachukiwa
Naiwe ngati bakuzonda chifukwa cha Yesu Kristo, osagwendezeka.
kwa ajili ya Yesu Kristo, usikate tamaa. Kwanza furahia.
Iwe mvesani bwino, kuzondewa ni kwa bwino.
Kwanza chuki ni nzuri. Ukichukiwa kwa ajili ya Yesu,
Ngati bakuzonda chifukwa cha Yesu, ehehe, iyo ni yabwino, iko ndiye pakudya wa munthu wa mukati, kuti muyipitilize kuyenda kutsogolo.
hiyo ni nzuri. Hiyo ndio chakula cha mtu wa ndani ili uendelee kupalilia faraja. Amen.
Amen.
Ninasema chuki ni nzuri.
Nikamba ati chizondo ni chabwino.
Kama unachukiwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Ngati bakuzonda chifukwa cha Yesu, vesesa, batate ba Joseph enzo mkonda maningi, anamtungira mkanjo, koma chikondi cha tate sunamufendeze Joseph kuti aende kuli kwamene aenda,
Sikiliza. Babake Yusufu alikuwa anampenda sana. Akamshonea kanzu. Lakini upendo wa baba haukumsongesha Yusufu katika hatima yake. Lakini chuki cha ndugu zake,
koma kuzondewa ndi babale bake,
nasema chuki cha ndugu zake kilimsaidia Yusufu kumsongesha katika hatima.
nati chizondo cha babale bake chinamuthandiza Joseph kufendera kwamene nzofunika oyenda.
Sikiliza, siku moja baba akamuita, akamwambia, mwanangu, nenda ukaangalie kule ndugu zako wanachunga,
Sasa siku limozi dadi anamwitana ati, mwana wanga, enda uone kwamene ba brother wako walili and bring the report.
uniletee habari. Yusufu alipoenda, ndugu zake wakamwona kwa mbali,
When Joseph went there, the brother saw him from afar.
wakasema kale kajamaa kandoto nika
He said, "Atase kaviloto."
Tutakaua.
Lero tikapaya.
Tuone kama ndoto zitafanya kazi.
Tione manje ngati maloto yazabwera yazachitika.
Wakasahau ya kwamba mtu aliye na ndoto ya Mungu,
Vanaivala kuti munthu amene ali na chiloto cha Mulungu, nakambati munthu ali na chiloto cha Mulungu sangamwalire, ati sangamwalire.
nasema mtu aliye na ndoto ya Mungu, huyo hawezi kufa. Nasema huyo hawezi kufa. Aliye na ndoto ya Mungu,
Wamene ali na chiloto cha Mulungu, ingakhale mfiti zanyamuka, ingakhale mfiti zauka, ingakhale madimoni yauka, sangamwalire iyayi, chifukwa ali na chiloto cha Mulungu.
hata wachawi wainuke. Nasema hata wachawi wainuke, hata mapepo yainuke, huyo hawezi kufa, maana ana ndoto ya Mungu. Biblia inasema alipokuja wakamtupa kwenye shimo, kajamaa kakufia huko.
Malemba ali nakuti pamene anabwera wanamutayira mu mgodi, sikanafa kamugaizi.
Lakini sikiliza, Mungu alikuwa na Yusufu.
Vesesa, Mulungu anali na Yosefu.
Nasema Mungu alikuwa na Yusufu.
Nati Mulungu anali na Yosefu.
Amen.
Amen.
Yusufu alikaa masaa mengi mno
Yosefu anakhala mawazi ambiri mu mgodi, akali mu mgodi.
pale ndani ya shimo, na kuna Mungu wa mbingu.
Kuli Mulungu wakumwamba, kuli Mulungu wakumwamba
Nasema kuna Mungu wa mbingu ambaye ako na uwezo wote wa kutoa watu wake katika kila mashimo, hata kama umetupa kwenye shimo la magonjwa,
enze na mphamvu zonse kuwachosa bantu bake kuchokera mu migodi, ingakhale banakutayira mu mugodi wa matenda,
hata kama umetupa kwenye shimo la madeni,
ingakhale banakutayira mu mugodi wa ngongole,
hata kama umetupa kwenye shimo la kuchukiwa,
ingakhale banakutayira mu mugodi wa chisomo, aliko Mulungu wa Israeli, aliko Mulungu wa Israeli akwanisa wakuchosa kuchoka mu malo ya mugodi.
kuna Mungu wa Israeli, kuna Mungu wa Israeli ana uwezo wote wa kukuondoa katika lile shimo. Sikia mpendwa, jina la Yesu Kristo limejaa mamlaka yote.
Vesesa mubale, zina la Yesu Kristo lina authority.
Jina la Yesu Kristo limejaa mamlaka yote.
Zina la Yesu Kristo lili na mphamvu zonse.
Alihitaji msaada wa mafuta.
Pamene ufunisisa anointing,
Nasema ilihitaji msaada wa chumvi,
silifunisisa ma anointing kapena soti,
alihitaji msaada wa vitambaa.
silifuna help yatunyula.
Hilo jina la jisimamia yenyewe.
Zina la Yesu limaziyimirira
Tena uwezi ukachachua mamlaka yaliyoko ndani ya jina la Yesu.
sungaononge authority ili mu zina la Yesu.
Jina la Yesu lina mamlaka.
Zina la Yesu lina authority.
Ukimwamini tu atakutoa katika hiyo shimo, atakutoa katika hiyo shimo.
Ukamkhulupirira azakuchosa pali mugodi, azakuchosa mu mugodi.
Mungu alimtoa Yusufu.
Mulungu anamuchosa Yosefu.
Wajua alimtoa namna gani?
Anamuchosa bwanji?
Mungu alileta wazo kwa mmoja wao,
Analeta ganizo kuli umozi wawo, anakamba kuti kulibe lingo lopaya m'bale wathu, akanika blood cut, tiye tikachose tikagulise chabe monga kapolo.
akasema hivi, hakuna haja tuue kaka jamaa, ni damu yetu, tukatoe tukauze kama mtumwa. Ule alipokuwa akiongea, Mungu akaandaa msafara
Pamene anali kukamba, Mulungu anakonzeka vanthu vamene vanali kubwera, vamene vagula makapolo.
wa Wamidiani wanaonunua watumwa. Ndio akasema hiyo wazo ni nzuri, tukatoa tukauze.
Ati ganizo labwino, tiye tikachose tikagulise.
Angalia, kwa ajili ya chuki
Onani, chifukwa cha chizondo vanamugulisa na 20 kwacha.
walimuuza vipande 20. Hata kuku ni mzuri, ana bei kuliko hiyo bei.
Na nkuku niyodula kuchira mtengo amene vanamugulisa Yusufu.
Tunaambia amen.
Kambani koni amen.
Amina. Na ndio karibu kumaliza.
Pamene timali.